E bwana, hii hapa show ya msanii Rayvanny aliyoifanya maeneo ya Kigoma kule, jimbo la Baba Levo lile. Hii ni tarehe 1 mwaka wa 2026 ambao ni mwaka mpya tumeuanza tu, hata bado wiki hatujaimaliza vizuri. E bwana, msanii Rayvanny kweli anakubalika hata kwenye maeneo ambayo sio yao kama vile Kigoma. Unajua kwa kina Rayvanny ni Mbeya kule. Sasa tulitarajia Mbeya ndo amkubali pekee, kumbe anakubalika kila mahali. Sasa huku Kigoma, mtazamaji, Kigoma ilikuwa ni sherehe ya mwaka mpya ambayo iliandaliwa rasmi na Baba Levo hadi akaweza kujitolea kutoa chakula cha bure kwa wananchi wa eneo lake lile. Wakaweza kula alafu baadaye wakaweza kupata burudani kutoka kwa yeye mwenyewe Baba Levo. So, unajua Baba Levo pia ni msanii. Unajua Baba Levo amejitafuta kweli kweli, ni msanii, ni chawa, mara uko huku mpaka hapa akafikia akawa mbunge. Kwa hiyo wakaweza kupata burudani kutoka kwa Baba Levo. Kuna nyimbo zake aliziimba pale, alafu pia akampa nafasi Rayvanny na baadaye akamalizia na Chino. Bwana Chino Wanaman pia akaweza kuperform pale uwanjani maeneo ya Kigoma pale, Kigoma mjini. Bwana Baba Levo ameonyesha upendo kwa watu wake, japo wengi wanamponda, kwa wengine wakisema kwamba yale ni maendeleo ya ubwabwa tu, hakuna lolote. Lakini Baba Levo anasema msijali, wao wanaongea mtandaoni, yasiwatie hofu. Tunajua sisi ndo tunawajua wale ni watu wa kuongea tu. Kwa hiyo nyinyi maendeleo mtazidi kuyapata kila siku na pia kila kukicha. Bwana huyo ni Baba Levo anavyozungumza. Kuna wale walikuwa wanasema wao wasanii wakienda show sasa hivi hawatapata watu. Bwana, sasa hivi Gen Z ni kama wameanza kulegeza kamba. Tunaona ni kama wameanza kidogo kurudi nyuma kwenye mshikamano wao pale kidogo analegeza kamba, sababu tunaona show hii ya msanii Rayvanny alipokelewa vizuri mno, alipokelewa kwa shangwe, hadi msanii Chino aliweza kupokelewa vizuri, akapokelewa kwa shangwe mno. Tunaona hapo anashangilia, na kwenye show ile akapata umati mkubwa, uwanja mzima ulikuwa umejaa. Kwa hiyo wale wanaosema kuwa wasanii wakijitokeza hawatapata watu, wasanii msiogope, jitokezeni tu, kwa sababu mkiendelea kukaa ndani mtakufa njaa bure. Tokelezeni tu, ukipiga show upate watu watano, hamna noma, siku zitasonga tu. Sasa hivi Rayvanny amejitokeza, ametoka na kijiji maeneo ya Kigoma. Alafu kama hujui Kigoma basi ndo mkoa unaongoza kwa kutoa wasanii wengi, sababu wasanii wengi wametokea maeneo ya Kigoma, ukianzia Diamond Platnumz mwenyewe, Baba Levo mwenyewe, akina Wadogo Pateni wale, akina Chege, wengi wametoka huko, akina Ommy Dimpoz, wengi wametoka huko Kigoma. Kigoma ina wasanii wengi ukilinganisha na mikoa mingine hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo sasa, mtazamaji, wacha niweze kukuwekea show hii ya msanii Rayvanny akiwa na perform ama akiwa anaimbisha watu kusherekea mwaka mpya wa 2026 akiwa na mshikaji wake Baba Levo pamoja na msanii mwenzake Chino Wanaman. Sasa nitakuwekea show zote hapa, show ya Chino, yani nitakuwekea show ya Rayvanny alafu mwisho nitamalizia na show ya Chino. Cha msingi tu ni wewe uweze kusubscribe, usahau kulike pia na usahau kucomment kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukuletea habari nyingi na habari kemkem, zile ambazo unazihitaji, sio siasa tu bali habari zozote sisi tunakufikishia, na sio Tanzania tu bali hata mambele huko ukitokea jambo bwana, lazima uweze kulipata hapa kwa mshikaji wako na pia mtazamaji wangu wa Umbea Media TV. Bwana, tunazidi kujulishana, tunazidi kuelimishana, tunazidi kuburudishana kwa njia nzuri, sio kwa njia ya matusi wala sio kwa njia ya vita, kwa njia nzuri tu yenye uzalendo.